Wadosi wangu ninawasalimu, hamjambo popote mlipo. Karibu tena niwapakulie na kukuelezea yale ambayo yametendeka kutoka taifa lako la Kenya. Nadhani ni mimi peke yangu nimeweza kuliona hili na nimeweza kulielewa. That's why niko hapa kuweza kukufafanulia wapenzi watazamaji. Sisi vijana wa Gen Z tuliweza kuita maandamano ya amani, peaceful protest countrywide. I think hata wewe uliweza kuona hatukukuwa na haja na mali ya mtu, hatukukuwa na sponsor, hatukukuwa na pesa za kuweza kuharibu. Tulikuwa tu tunataka serikali iweze kupunguza ushuru, serikali iweze kutupea ajira sisi vijana, serikali iache kumisuse pesa za mlipa ushuru, serikali iache corruption. But what I've seen today, it's not all about the Gen Zs. Na kuomba uweze kuliangalia hili alafu tuweze kulichambua kwa undani kile ambacho utakuwa umekiona.
Inside moshi. Tear gas.
Kuna kitu ambacho umeweza kukiona na kuweza kurealize kweli? Umeweza kuona chochote? Serikali imeamua kutumia goons, imeamua kutumia hired protesters ili kuweza kuharibu jina la vijana wa Gen Z. Na I think kuanzia leo utasikia William Ruto penye atakuwa analalamika kuhusiana na maandamano ya Gen Z. Hao sio vijana wa Gen Z walikuwa na hizo vitu. For your information, those are government goons. Tumeweza kuelewana? Wacha niweze kukukumbusha hili. Siku ya kwanza ya tarehe 18 na tarehe 25 tulikuwa na maandamano ya amani. Maandamano ya amani, hatukukuwa na haja na mali ya mtu, hatukukuwa na haja na kuiba chochote, hatukukuwa na haja ya kuharibu magari, hatukukuwa na haja ya kuweza kuchoma barabara. Umeweza kunielewa? Lakini serikali iliamua kutumia mtutu wa bunduki mnamo tarehe 18 na tarehe 25, kisha wakawaua wananchi ambao walikuwa wanaandamana kwa amani. Vituo vya international pamoja na vituo vya hapa nchini, Moso Citizen, KTN, NTV, vituo vyote KTN, K24, CNN pamoja na BBC, Al Jazeera waliweza kuexpose utawala wa Rais Ruto kwamba ni utawala ambao unatumia mtutu wa bunduki kuweza kuwaua wananchi ambao wanaandamana kwa amani. William Ruto akaona aibu, akaweza kuogopa kwamba huenda akaweza kuchukuliwa upande wa ICC kwa mashtaka. The following protest, President Ruto akaweza kuamuru wanajeshi kuchunga mitaa yote ya Nairobi. Lengo lake kuu lilikuwa kwamba wanajeshi waweze kuuza uoga kuelekea kwa waandamanaji. Lengo lake lilikuwa ni kwamba wanajeshi wakiweza kuwaona waandamanaji wachukue fimbo na kuweza kuwatwanga. But that did not settle President William Ruto well because military hawakuweza kufuata kile ambacho William Ruto alikuwa anataka. Military Waliamua kuweza kuwaescort wananchi kipindi cha maandamano. But William Ruto, his intention ilikuwa ni kwamba military the moment wanaonekana wananchi waogope. But now the moment military waliweza kuonekana, wananchi waliweza kuingia kwa maandamano na wanajeshi wakaanza kuwasindikiza wananchi nyumbani na hata kipindi cha maandamano jijini Nairobi.
Live. Sasa unaona jeshi ndo wameita wananchi, watu walikuwa home ndo.
Ilienda na live ingine sina hata.
Kitendo hichi cha maafisa wa kijeshi kuwasindikiza waandamanaji na waandamanaji kufurahia kipindi ambapo walikuwa wameona wanajeshi hakikuweza kumfurahisha President Ruto. Aliweza kupiga hesabu akiendelea kuachilia hawa maafisa wa kijeshi kuwachunga wananchi kipindi cha kuandamana, huenda wakaweza kumuondoa mamlakani. Huenda wanajeshi wakashirikiana na wananchi wakawaondoa William Ruto mamlakani. So President Ruto akaweza kuwaondoa wanajeshi kutoka kwa streets zote za Nairobi, akawapeleka nao maafisa wa polisi pamoja na akaweza kuadvance, akaweza kuwanunua goons ambao wameweza kuharibu mali ya Wakenya as we speak hii leo Nairobi. Wameweza kubomoa maduka, wameweza kubomoa benki. Up to an extent, hawa goons ambao President Ruto na utawala wake waliweza kuhire, waliweza kukuja na sanduku 30 Nairobi CBD, hizo ambazo niliweza kukuonyesha hapo.
Niaje? Si nikuhoji? What's your name?
My name is Immaculate.
Immaculate.
Yeah.
Why are you out with baton today?
At first, I came out of my house, coming here, knowing I'm coming to protest like my fellow youth who are protesting. Now things have turned. Ask me why.
Why?
The goons have been sent everywhere, stealing from people, snatching people's phones, and we are here to deal with them.
Okay.
Deal with them first, then we'll continue with our protest later.
Okay.
Yeah.
All right. But you protest, you support the protest.
Yeah, I mean a peaceful protestation, yeah.
Yeah. Okay. How about everybody else here who's got sticks?
We are here to protect people's shops, people who are being snatched phones, yeah. There are goons who have been sent, and we just saw a video circulating, them coming from City Hall, from the governor's office, City Hall. The goons, they've been sent to snatch people's phones, to break into people's shops, and we are here to stop them first before we continue with our protest.
All right. Perfect.
Yeah.
All right. Thank you very much.
Ladies and gentlemen, I want you to reason with me. Nikuulize hivi. Vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kwa amani. Vijana wa Gen Z walikuwa wanataka ushuru uweze kupunguzwa. Vijana wa Gen Z walikuwa wanataka ajira. Wangetoa wapi pesa wanunue sanduku zaidi ya 30 wachukue Nairobi CBD? Number 2. Vijana hawa wa Gen Z wangepitishia wapi hizi sanduku zaidi ya 30 wazichukue mpaka upande wa Nairobi CBD wazieke kwa barabara? Kwa sababu gari zote ambazo zilikuwa zinaelekea Nairobi CBD zilikuwa zinakaguliwa, zilikuwa zinachunguzwa. Hizi sanduku 30 ziliweza kupitia wapi? Kama zilikuwa zimebebwa kwa mabega, polisi wangeweza kuwaona wananchi wakiwa wamebeba sanduku wawarudishe. Zilitokea wapi zikachukuliwa mpaka upande wa Nairobi CBD? It means serikali iliweza kuplan kwamba on Tuesday wananchi watakuwa wanaandamana, let's hire coffins. Wakaweza kuzichukua upande wa Nairobi CBD, wakazificha, wakangoja Gen Z wakaanza kuandamana, wakazitoa mahala ambapo walikuwa wameficha, wakazieka Nairobi. Now, hichi kitendo cha serikali kuweza kuhire goons, hichi kitendo cha serikali kuweza kuhire caskets kinamaanisha nini, ladies and gentlemen?
Hichi kitendo kinaashiria kwamba serikali imeweza kushindwa na vijana wa Gen Z, kwa sababu President Ruto aliweza kuwaita vijana wa Gen Z kuelekea kwa mkutano, akaweza kuwaomba wachague viongozi wawili waende kwa mkutano upande wa Statehouse. Vijana wa Gen Z wakasema kwamba hakuna mkutano ambao watafanya na Rais William Ruto because wamegundua yeye ni mkora. So William Ruto is now trying his best to counter the protest of Gen Z. Anataka kuweza kutumia kila mbinu kuweza kuzima maandamano. Mara ya kwanza alitumia maafisa wa polisi, maandamano yakaongezeka. Akaja akawatumia wanajeshi, akagundua kwamba wanajeshi wanawasindikiza wananchi wakiandamana. Sasa hivi ameweza kuadvance, anatumia goons ili vijana wa Gen Z waonekane wabaya, wakate tamaa na maandamano because jina lao litakuwa limeharibiwa. Number 2, hii inaashiria kwamba President Ruto hayuko tayari kutimiza yale yote ambayo Gen Z waliweza kumuomba. Gen Z waliweza kumuomba kwamba aweze kuresign. Gen Z waliweza kumuomba kwamba aweze kufutilia mbali afisi ya mama wa taifa, yani First Lady. Gen Z waliweza kumuomba afutilie mbali afisi ya Second Lady pamoja na afisi ya Prime Cabinet Secretary's wife. Gen Z waliweza kumuomba apunguze mishahara ya wabunge. Gen Z waliweza kumuomba hivi aweze kutupilia mbali CAS seats. But inaonekana kwamba President Ruto hayuko tayari kuweza kufanya hayo yote. Sasa ameweza kuamua kutumia mbinu tofauti ili kuwachafulia jina vijana wa Gen Z waonekane wabaya, ili kipindi ambapo atakapoulizwa mbona maandamano hayajaweza kuisha katika taifa lako la Kenya, atasingizia kwamba wale ambao wanaandamana those are the goons, not Gen Z. Kumbuka kwamba we as Gen Z tulikuwa tumeelewana kwamba kipindi cha maandamano, number 1, tulielewana kwamba ni simu peke yake, hakuna kubeba mawe, hakuna kuiba mali ya mtu. So wale ambao mliweza kuona wakirusha maafisa wa polisi mawe, wale ambao mliweza kuona wakiwa wamebeba sanduku, wale ambao mliweza kuona wakiiba mali ya Wakenya, hao si Gen Z. Wale ni watu ambao wanaitwa government goons. President Ruto is trying his best to counter the protest of Gen Z. What is your take?